Uangalia vizuri huu mti. Umeona? Unaweza kusema ni kiumbe cha kawaida eti. Okay, katika somo hili utajifunza kuwa kila kiumbe kina kazi yake na ni tofauti. Tunasoma nini? Njoo tusome kitu kinaitwa binary tree. Ni mfumo wa search ambao tumekuja nao au watu wa coding wamekuja nao baada ya kuona array inatupa tabu. Ndio nini? Tumesoma somo la array. Array ni mzuri, tuna uwezo wa kusearch data zimepangiliwa, lakini tatizo ni kwamba array siwezi kuongeza data. Nikitaka niongeze data kuna mzunguko mrefu natakiwa niufanye. Kitu ambacho watu wakakaa chini wakaona hii itakuwa ni ngumu zaidi. Wakaja na kitu kinaitwa linked list. Linked list ni sawasawa na array, lakini tofauti yake ni kwamba linked list nina uwezo wa kuongeza data kiwepesi zaidi. Ila linked list na yenyewe ikawa na tatizo moja. Nini? Siwezi kusearch kuanzia kati, lazima nianzie mwanzo, kitu ambacho kinanipa tabu. Tunataka tuipate binary search. Hapa watafiti wakakaa chini kutazama mti vizuri, wakagundua kuwa mti, tukienda kwa mfumo wa mti ulivyoumbwa au ulivyo mti, maumbile yake yalivyo, tutakuwa na uwezo wa kufanya binary search, yani kusearch data popote tunapohitaji pasina haja ya kufuata sheria, kwa sababu linked list inatutaka ili tu search lazima tuanze kwenye node ya mwanzo au kwenye sanduku la mwanzo. Sisi hatutaki tufanye hivyo, tunataka tu search data popote ilipo. Kwa hapa wakaja na nini? Na kitu kinaitwa tree binary structure au data structure au data structure, yote sawa. Kwa hiyo tree binary data structure tunasoma namna gani mti, yani tunasoma namna gani tunaweza tukaweka mfumo wa mti kwenye data ili iwe rahisi kusearch. Mti kama huu sasa hivi nikukuwekea utaona kama ni mgumu. Acha nikuwekee mti mwingine afu tuingize kwenye Photoshop. Tuende kwenye mti huu. Binary search ni nini? Kama unavyoona hapa, iko hivi, tutakuwa tuna shina. Ili shina litakuwa limejigawa pande mbili. Kila pande imeenda kwenye data. Na kila kwenye data kuna pande mbili. Node maana yake ni haya sehemu, hizi sehemu za maungio hizi, vipachingo ndio tunaita node. Hii sehemu hii inaitwa node, hii ni node na hii ni node. Kwa maana yake kila node inakuwa ina sehemu mbili imetoka. Umeona huu mti unatupiga picha mzuri ya data tree. Kwa hii ndio tunaita binary tree. Njoo tuingize kwenye Photoshop uelewe zaidi. Mti wetu hapo, mimi nitaambia tufanyie uwe ni black. Umekuwa black and white, yes. Vizuri. Njoo tuweke data katika kila sehemu. Mti wetu hapa. Angalia kilichotokea. Kila sehemu yenye kipachingo tumeweka nini? Tumeweka hii midude. Kwa hii ni data, hili dude lote li ndo tunaita node. Kwa hii node na hii node, hivi video vyote ambavyo unavyoona hapa tunaita node. Kwa kila node yenyewe ina data. Hizi za juu hizi ni data zimekaa. Kila node of course ina sehemu ya nada, ina sehemu ya data na sehemu ya kuunganisha data inayokuja. Kitu kingine muhimu hatujamaliza. Huu mti baada hapa anatakiwa tubadilishe uwe juu chini. Kivipi? Kwa sababu kibinadamu tena kwa tumevuruga vuruga. Unajua mti wa kibinadamu kuona kwa vurugu vurugu. Mti kawaida umesimama kinyume, ila mti wetu sisi unakuwa kwa tofauti. Kwa hiyo tutaanza kuandika hii. Umeona hii ni node ya mwanzo, kisha hiyo node ya mwanzo inawakilishwa, inaunganisha, inaungana na hii na hii, kila moja inaungana na mwingine. Umeona mpaka tunafika mwisho. Njoo tukuoneshe huku sasa katika upande wa mchoro ili baadaye tuingie kwenye coding. Huu ndio mfumo wa mwisho wa tree. Acha nikutafutie mfumo ambao utakuwa mzuri zaidi ili uelewe. Acha tuchukue huu. Huu ndio mfumo wa mwisho wa tree. Utakuwa una shina, kisha utakuwa na matawi na mwisho utakuwa na majani. Upo kwa sisi tunakuwa tunaandika kinyume. Sasa mfumo huu ni rahisi katika kusearch data. Njoo sasa tukodi huu mti kwenye program yetu. Tunakodi vipi huu mti? Tunataka tukodi huu mti. Umeona, utachukua picha hii kama ndio ya kukodia au utachora pia picha yetu yenye sio tatizo. Kitu cha mwanzo ni nini? Somo hili ili ulielewe, hili ni linked list. Hakuna tofauti na linked list. Tofauti ni ndogo tu. Ukiandika hapa linked list, of course hili ni somo la logic, kwa maana halihusiani unasoma lugha gani. Wewe unasoma Java, sijui program yote, wewe unasoma somo lolote na lugha yote unayojua wewe, ili somo utalihitaji, utakutana nalo huko mbele. Kwa hiyo ukilikwepa hapa utakutana nalo. Mwingine ataangalia, kumbe si bwana, acha nikae pembeni, umeumia. Twende. Okay, angalia linked list inakuwa kuna mwanzo kisha zote zinaungana. Upo, hii inaitwa linked list. Kuna mwanzo kisha zote zinafanyaje? Zinaungana. Kila data hapa unakuwa umefungua node, yani umefungua struct, inakuwa ina sehemu mbili, ina sehemu ya data na ina sehemu ya next, ina sehemu ya data na sehemu ya next. Take care. Kwenye linked list kuna watu wengi wanakosea kwenye kuchora. Angalia huyu alivyochora. Kachora kuna head imeungana na data, alafu data imeungana na next, next imeungana na data. Uchoraji huu ukiufuatilia ni makosa, utaumia.
Linked list haipo hivi. Hii sio linked list. Linked list sasa hii ni hii. Umeona hii? Ni next ndio ambayo inaungana na next nyingine na inaungana na next nyingine na next nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna level utafika ya advanced utakuwa na uwezo wa kuchora, kuandika, kukodi kitu kwa mujibu tu baada tu ya kupewa nadharia. Yaani ukishaambiwa bwana binary search inaanzia kati, ni kusearch kuanzia kati. Kama una 10 anzia 5. Utakuwa na uwezo wa kukodi pasina haja ya kuangalia wenzako wamekodi vipi hiyo binary search na ukapata majibu sahihi kwa sababu umefika advanced. Sasa ukija ukafuata mfumo huu utakupa kazi kwa sababu utaunganisha data next na data, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hapa data inakuwa ni data ya kawaida tu. Hii ni integer ya kawaida. Lakini next hapa ni pointer, na pointer ndio ambayo ina uwezo wa kubeba location. Tumesoma katika masomo ya advanced. Kama wewe bado ni basic, jaza form au kuna playlist inaitwa Computer Science bure hapa hapa YouTube. I search kwenye channel yetu hii, fungua channel yetu, ingia kwenye playlist, utakuta kuna Computer Science, jifunze, utakufunza C kuanzia mwanzo hadi mwisho. Najua somo hili mpaka hapa tulipokuwa tuna advanced zaidi. Okay. Twende sasa kwenye kukodi. Sisi tutaanza kukodi hii linked list kama marejeo, kwa sababu unapocheza na linked list ndio utaweza kucheza na nini? Binary search, kwa sababu binary search ni linked list, ila wameongeza badala ya kuunganisha next moja wameweka next mbili. Upo eh? Twende. Njoo tuichore linked list ili tuanze kuifanyia kazi. Mimi nitaichora, ni somo linahitaji kidogo muda, kwa hiyo usije ukasema oh mwalimu mwalimu mwalimu, lazima uwe na subira. Kuna level ukifika lazima uwe na subira kwenye masomo. Tulisema kuna starting point katika linked list. Okay, mimi nimeandika linked list. Kwa mfumo huo kuchukua hii kuileta huku ni kosa, itakuvuruga. Hii itakuwa ije hapa. Kwa hiyo list itakuja hapa, alafu hii itaungana na hii na hii itaungana na hii. Kwa sababu hii hamna kitu, kwa utaandika nini hamna kitu. Wewe mwenyewe utaongeza unavyotaka. Kwa hiyo huku juu ndo pata data kama ni moja, kama ni mbili, kama ni tatu. Njoo tuandike, tuchore hii katika coding. Hii linked list acha tuichore kwenye coding. Okay, tunataka tuichore hii linked list. Kitu cha mwanzo hapa ni nini? Kitu cha mwanzo hapa ni starting point. Yaani node ya mwanzo, hamna kitu kinaitwa starting point wala header kama wanavyoongea wao. Ukifuatilia watakupoteza. Ni tengeneza node ya mwanzo. Of course somo letu, okay, kitu cha mwanzo ni nini? Somo letu hili linategemea nini? Somo letu hili kitu cha mwanzo linategemea struct. Struct ni nini? Struct tumesema ni sawa na nini? Ni sawa na class kwenye masomo yao, sijui ya OOP, sijui kitu gani, tutakuja kuona huko mbele. Huko sisi tunaita struct. Okay. Kwa kitu cha mwanzo natakiwa ufungue variable mpya ambayo aina yake itakuwa ni struct. Kwa nini? Kwa sababu struct ina uwezo wa kuniwekea ndani yake zaidi ya variable ninazotaka mimi. Njoo tuangalie. Ina maana gani? Maana yake si hapa tutaanza kufanya marejeo ya linked list. Kwa nini? Kwa sababu ukielewa linked list utaelewa binary tree search. Kwa sababu ni hiyo hiyo moja wameongezea tu next mbili badala ya moja. Njoo tuweke. Kwa mimi nitaanza na linked list, nitaandika kwa kitu cha mwanzo utafungua struct. Kwa utaandika struct. Angalia hapo utatumia hii variable hii nani ya stdlib.h, lazima uwe nayo hii kwa sababu utaitumia kwenye malloc huko mbele. Okay, kuna struct. Struct nini? Nitaandika hii tuite nini? Tuite node. Node ndio nini? Node maana yake ndio hivi hili dimba lilote unaloona hapa linaitwa node. Kwa hiyo tuite node, ita node, struct node. Nitakuja hapa nitafungua data, hii itakuwa node, nitaita kwa mfano humu ndani nitaweka nini? Nimeita node, humu ndani nitaweka variable mbili, nitaweka variable ambayo itakuwa inaingia data. Kwa hapa nitaita data, variable ya kwanza, na ya pili tutaita nini? Hii ya pili itakuwa ni struct nyingine, kwa maana hapa kuna recursion. Yaani struct inaita struct. Kwa nitaita struct nyingine ili iite node mpya. Kwa hiyo itakuwa hii ni struct node ambayo hii itakuwa ni pointer, yani maana yake inachukua location ya node au struct inayokuja. Yaani hapa tuna box zaidi ya moja. Kwa box hili au box hili nao ni box, itachukua location ya hili, na box hili itachukua location ya hili, na box hili itachukua location ya hili. Kwa nini? Ili inapotafuta iwe ni rahisi kuyapita, kuyafika yote kwa kupitia hii njia ya next hapa. Kwa sababu location zipo. Kwa mimi nitapita kwenye location kufika kwenye box ninalotaka. Okay, nitaambia node. Nitaambia hii ite next. Hii tuliita next kwenye nini? Kwenye linked list. Utaandika mwenyewe kama ni linka, kama ni linki, kama next. Mimi nimeandika next. Tunataka ili neno jina refu sana. Tumesema unaruhusiwa kufupisha jina la struct node utakapoandika ile jina kiufupi hapa. Kwa hapa andika, nataka nilite node. Lakini sharti lake ili ufupisho wako ufahamike lazima uandike kitu kinaitwa type def. Type def inafanya nini? Type def inafanya kazi Hii type def inafanya kazi ya kuiambia hii program tubadilishie ili jina la node struct node, kwa sababu ilibidi tuandike hivi kila sehemu iliwe node peke yake. Upo eh? Kwa tumemaliza kufungua variable ya aina ya node, nini, aina ya struct ambayo inabeba vitu zaidi ya kimoja. Njoo sasa hivi sasa tutengeneze hii linked list. Mpaka hapa hatujatengeneza bado, hapa sisi tumefungua tu aina mpya variable type def hii struct node ni aina mpya variable. Upo eh? Okay, njoo tuandike sasa kodi ya mwanzo. Kodi ya mwanzo ilikuwa ni tulisema hivi, utafungua node, kwamba nitafungua node. Hii node ifanye iwe pointer. Kwa nini? Kwa sababu natakiwa tucheze na location, kwa itakuwa ni node, itakuwa ni pointer. Mimi nitaita kwa mfano list, wewe ita unavyohitaji. Wakati unaanza hii list inakuwa iko empty, ndio nini? Maana yake eneo hili alipo. Kwa hapa sasa hivi nina hili tu. Kwa madamu eneo hili alipo, maana yake hii list haiashirii kitu. Hapo utaambia iko nil. Kwa hapo utaambia sawa sawa nil. Ndio nini? Maana yake mbele hakuna kitu. Nil maana yake mbele hakuna kitu. Yaani hapa sasa hivi sijafungua madraw yote na draw moja tu. Nini kinachofuata? Tufungue temp node, tufungue node nyingine itakuwa kama ni temp ambayo tutatumia itaturahisishia kwenye kuhamisha data au kuiunganisha hii list yetu na maboksi yanayokuja na kufungua maboksi mapya. Yaani tutafungua temp nyingine, tutafungua node nyingine mpya ambayo inakuwa ni temp. Kazi yake nini? Kazi yake ni kuturahisishia tu kwenye kufungua maboksi mapya na kuunganisha na hii list. Upo? Okay. Kwa hapa nitaandika node nyingine ambayo pia itakuwa ni pointer. Mimi nitaita temp, uandike unavyotaka mwenyewe. Okay. Sasa nini? Hapa mimi nafanyaje? Mimi hapa sasa hivi nafungua kama nilivyofungua hapa list, nataka nifungue node, nataka nifungue dimba hili. Hapa sasa hivi nimefungua dimba ila halijaungana na kitu. Na ndio maana tumeweka liko, yani liko empty kifupi. Kwa hapa sasa hivi kwenye temp nafanyaje? Hapa sasa hivi nafungua dimba lingine. Sasa unapofungua dimba kama hili, ili dimba baadaye litakuja kuchukua data. Kwa unatakiwa uiambie kompyuta, bwana, naomba unipe space. Yani kwenye RAM niwekee sehemu kwa sababu nafungua dimba ambalo litahitaji space. Kwa ili kuiambia kompyuta nipe space kwenye kompyuta, kwenye niwekee nafasi kwenye kompyuta kwa sababu nitakuja kuandika data baadaye, tutatumia kodi inaitwa malloc. Kodi ipo kwenye stdlib malloc, kisha utaweka mabano, utaandika unataka kiasi gani, labda 500, kwa maana atakupa byte hizo. Okay, mimi sitaki hizo 100 kwa mfano, mimi sijui idadi ya byte ambazo unazozihitaji. Kwa hiyo utaandika hapa kitu ambacho unakihitaji kitu gani, kwa sababu kompyuta inajua kila kitu kina ukubwa kiasi gani. Mimi nitaambia mimi nataka niandike kwa mujibu, anipe ukubwa kwa mujibu wa inode ambayo nimeifungua. Kwa hapo utaambia size of nini? Size of node ndio nini? Yaani nifungulie space, nipe space kwenye RAM, niwekee nafasi kwenye RAM, yani maana yake niwekee mabenchi kadhaa. Lakini ukubwa wa mabenchi mangapi nataka mimi sijui. Wewe angalia node inahitaji mabenchi mangapi. Kwa atakupa kwa mujibu wa mabenchi ambayo yanahitajika kwa mujibu wa hii kodi ya node, hii kodi ya struct nakusudia. Kwa hapo tayari ushafungua. Nini kinachofuata? Kinachofuata sasa hivi kompyuta kuna kipindi inapewa command inapoteza, inazipotezea zile command bila kupa taarifa. Mimi sitaki hivyo. Kwa nataka nimwambie hivi, kama itakuwa imeshindikana hakuna nafasi. Yaani kuna kipindi program kibao zimeomba nafasi. Kwa hiyo kompyuta na bwana, kila mtu anaomba nafasi bwana, huyo mpotezee, mwambie bwana hatuna nafasi. Kwa hiyo anachokifanya nini? Yeye akwambii kama hakuna nafasi, program unaiwasha ifanye kazi. Sasa nataka tumwambie bwana kama hakuna nafasi bwana, please bwana, tunaomba bwana, chonde chonde bwana, usitutupie makaratasi yetu, wewe tuambie bwana nafasi zimejaa. Kwa hiyo ili mwambie hivyo, tuambiaje? Mwambie if hii temp yangu ambayo naifungua, hii nafasi ambayo naiomba, kama itakuwa hamna nafasi zimejaa, sawa sawa, nil nil maana yake nafasi zimejaa. Mwambie return 1 au hata 0, unataka mwenyewe, ila weka 1, weka 1. Tofautisha siku zote, tofautisha kati ya kodi imetimia na kodi haijatimia. Kodi kama imerani vizuri, hakikisha inakurejeshea 0. Ama kama haijarani vizuri, weka 1. Kwa nini? Yaani kama unataka kujua hii kodi imekatika kwa ajili haijarani, yani kodi imerani yote au imeishia kati, hapa weka 1. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi user unamtumia program anakuambia program yenyewe haijafanya kazi bwana. Kumbe tatizo ni yeye. Kwa utajuaje kama tatizo ni yeye au ni program yako? Kwa hapo utaambia niwekee 1. Kwa akikuletea 1 maana yake utajua tatizo sio program yangu mimi. Tatizo ni yeye mwenyewe. Sijui umenielewa. Kwa mfano kama hapa akija 1 maana yake inamaanisha hivi, program yangu imekata kwa sababu program kompyuta yako imejaa. Sasa hapo kesi yangu mimi nini? Lakini kama ukimwambia 0 utakuwa hujajua, utakuwa hujui programu hii imekata kwa sababu Diski imejaa, RAM imejaa au imekata kwa sababu kuna bug kwenye program. Umeelewa? Kwa hiyo usifananishe kati ya hii return ya mwisho na hii ya mwanzo. Siku zote return ya error iweke number 1. Upo eh? Au chagua unachotaka mwenyewe, lakini usiweke 0. Okay, tumemaliza kwa hapa. Tumemwambia kama hakuna space, chonde chonde usitupie makaratasi yetu. Tuambie bwana, yani usicancel tu program, wewe tuambie bwana hakuna nafasi. Okay, nitakuja hapa. Baada hapo sasa nitaweka data ndani ya temp yangu. Nitaambia temp, kwenye temp humu kuna data, si ndio? Sasa iko hivi, kuingia kwenye data tulisema unaingia temp kisha unaandika dot kisha unaweka unachokitaka, labda data, kisha unaandika sawa sawa nini unachokitaka, si ndio? Tulisema hivyo. Ila unapocheza na hii tunaita nini? Pointer. Sheria inatofautiana hapa kwa sababu hapo unacheza na pointer. Ukicheza na pointer, njia nyepesi ya kuingiza data ndani ya hivyo vipengele vya ndani ya struct ni kutumia mshale huu. Kwa hiyo utaambia temp, maana yake hapa nimwambia hivi, ingia kwenye temp, nenda kwenye sehemu yenye data, kwenye sehemu ambapo kuna variable ya data hii iwekee 10. Sisi tumeanza na 10. Upo eh? Okay. Tumemaliza. Kisha mwambie temp kwenye sehemu ya next, kwa maana itakuwa hivyo hivyo, utaweka mshale kwenye sehemu ya next. Nini cha kufanya sasa hivi? Kwa sasa hivi next haina kitu, kwa mwambie iwekee nil. Ndio nini? Yaani mimi sasa hivi hapa nimwambia hivi, ingia kwenye next hapa. Yaani sasa hivi mimi nimefungua dimba hili. Silina next. Hii next ina kitu. Hii next ili niandike next iendelee lazima huku mbele kuwe kuna dimba jipya. Lakini mimi sasa hivi sina dimba jipya. Kwa sababu hapa sasa hivi niko hapa kwenye starting point. Kuna tengeneza dimba la mwanzo ambalo ni hili. Sasa dimba la mwanzo hili maana yake alipo, haya mengine yote hayapo. Kwa maana yake inamaanisha hivi, kwenye next hakuna kitu kinachounganishwa, yani mstari haupo kwa sababu huwezi kuunganisha kwenye hewa. Ndio hapa tunasema nil, maana yake unganisha kata, yani hakuna kitu. Kisha sasa tunataka tuihamishe hii temp tulifungua hapa tuifanye iwe list. Hii list ichukue data ya temp. Kwa hapa nitaambia list sawa sawa temp. Hapa nimesema nini? Hapa nimemwambia hivi, sisi tulifungua temporary node, tulifungua sanduku ambalo haliko hapa. Baada ya kumaliza kulifungua limefanikiwa, tumelihamisha, tumelileta hapa. Kwa sasa hivi linaonekana. Jina lake litakuwa ni list, kwa sababu tuliita nil, maana yake hakuna kitu. Kwa hapa sisi tutaweka data kila kitu, tumeambia sasa hivi tena sio nil tena, imekuwa kuna kitu ndani yake. Mwingine ananiambia okay, sasa kwa nini hii temp sisi tunaiweka, kwani ina kazi gani? Mimi naona sioni faida yake. Andika unavyojua wewe. Tatizo nini? Kaa chini wewe advanced sasa hivi, andika fikra inayokuja kichwani itekeleze, alafu upate kujua majibu zaidi, kwa sababu unapopata majibu wewe mwenyewe ukifanya, ukijaribu ukapata majibu, ndio utajua kwa nini sisi tunatumia hii njia ya msaada wa kufungua temp. Hii inatusaidia kwenye kufungua hizi listi, kufungua hizi temp, hizi haya masanduku wepesi zaidi, basi na haja mzunguko wote. Upo? Okay, twende. Mimi nimemaliza hapa, nimeandika list ya temp. Kwa sasa hivi inahesabika hivi, hii temp kilichokuwa hapa kimeingizwa kwenye list. Kwa maana list sasa hivi inahesabika ni node, inajitegemea. Kwa hiyo hii node tuliyoweka hapa ni mduara, hii sio kweli. Ukweli wake hapa hakuna mduara. Kumbe hapa kuna nini? Njoo nikuoneshe. Hapa kuna node vile vile. Yaani hapa sasa hivi tumetengeneza node ya kuanzia. Upo? Kwa hiyo hii toi. Hapa sasa hivi tumetengeneza node ya kuanzia. Kwa sababu tuna node ya mwanzo tumeitengeneza hii. Na pia tumewekea data vile vile, tumewekea data na tumewekea next. Kwa hiyo sasa hivi tumefungua node mpya, sanduku jipya. Ili sanduku la mwanzo hili ndo analiita header. Upo? Ili sanduku la mwanzo hili ndo analiita header au head, yani ndo mwanzo wa list yako. Ili usearch lazima uanzie huku uende huku, uweze ukaanzia sehemu nyingine yote. Na ndo aibu ambayo tumeipata kwenye linked list, tukaja na binary search. Ndio tuione. Kwa hapa tumemaliza hii. Tumeshaweka data hapa. Kwa hapa tumeweka data namba 10. Tunataka sasa tuingie kwenye hii ya pili. Kwa hapa sasa tuna masanduku manne manake. Ila sisi tutaandika masanduku matatu imetosha. Kwa tutaishia hapa. Ni kiasi cha kufanya mazoezi. Okay, turejee kodi hiyo hiyo. Maana nataka nifungue tena upya, utarejea kodi hiyo hiyo. Kwa sasa hivi sisi tumemalizana na sanduku hili la mwanzo. Tumeweka nini? Tumeweka namba 10 hapa. Sasa hivi sisi tuko hapa. Hapa tumeweka namba 10 hapa. Kwa sisi tumeweka namba 10 hapa. Hapa chini sasa hivi hakuna next. Kwa nini? Kwa sababu hili dimba la huku, madimba huku sasa hivi hayaonekani, hatujafungua. Kwa sasa hivi tumeishia hapa. Kwa hapa kupo nil. Njoo tengeneze dimba la pili hili. Tengeneze dimba la pili hili ili tuliunganishe na hili. Tunafanyaje? Utafungua tena temp. Hapa wewe utatumia temp tu. Ndio maana tukasema tunatumia temp kwenye kuturahisishia kufungua madimba mapya. Kwa hiyo utaambia temp sawa sawa malloc, tena ile ile malloc. Upo? Kisha utaambia size of. Na irejea kwa nini? Ili ufanye mazoezi ya kuandika hii code. Mwambie node. Njoo hapa, funga.
Kama kawaida check, mwambie angalia kama hakuna data, kama temp hii imekosa space, niambie, usinitupie karatasi. Upo kumwambia return 1. Kisha hapa nitafungua temp yangu, nitaambia temp, ingia ndani. So nitafungua, nitaingiza data kwenye temp yangu. Sehemu ya data mwambie aweke labda namba ngapi? Sawa sawa, labda weka 20 sasa hivi. Na sehemu ya temp hii ya next kwa hapa sasa hivi itakuwa nini? Iko nil of course, kwa sababu hiyo ni dimba jipya, kwa halina dimba lingine mbele yake. Yaani mbele hakuna dimba lingine, ni dimba jipya tumelifungua, kwa hamna dimba lingine mbele yake, ndio dimba la mwisho. Kisha nitaambia list, sasa nitaiunganisha sasa. Kwa hapa list nitaiunganisha nini hapa? Hapa list angalia sasa. Hapa sasa hivi una next ya mwanzo umeimaliza, ndio hii list ilikuwa sawa sawa temp. Kwa sasa hivi natakiwa list hii ya pili uiunganishe na next hii, kwa sababu tumemaliza hapa. Kwa natakiwa sasa list hii ya pili hii uiunganishe na next hii next hapa. Kwa hapo utaambia list, ingia kwenye next, mweka temp. Kwa hapo sasa hivi umefungua draw la pili na umeunganisha na next iliyokuwa hapa hapa. Acha tuchore next hapo, kwa sababu mwingine haoni kitu. Mwambie next, twende. Kwa next hii imeunganishwa na dimba hili sasa hivi. Kwa dimba hili sasa hivi tumefungua dimba jipya na tumeunganisha na next. Okay, twende tufungue la tatu. Alafu tu print. Ndio tufungue la tatu. Kwa la tatu inakuwaje? Hivyo hivyo andika temp sawa sawa malloc. Kwa sababu gani tunarudia rudia? Kwa sababu tumesema hii code sio simple. Tutakuja kuifanya free, take care. Wanasema C ni lugha ya mabingwa. Nadhani tumeelewa, si ndio? Ni lugha ya maprofessional. Iko hivi. Unapochukua space kwenye RAM unatakiwa uirejeshe. Kikawaida program zingine, kodi za lugha zingine nyingi, unapochukua space yenyewe automatically inafuta. Kuna kodi wanakutumia inatumwa baadaye inafuta ile space uliyochukua. Lakini kwenye C haiko hivyo, C ipo kibabe, inachukua space hairejeshi. Kwa maana yake ikishachukua space inaondoka zake. Yaani maana ukikata, ukifunga program space inabaki kwa vile vile imefungwa na wewe na program yako. Kwa hakikisha unapomaliza lazima ukishamaliza kupata space yako amekupa i free, maana yake irejeshe kwa, yani unapokata program yako irejeshe ile space kwa muhusika. Muhusika gani? Maana yake kodi yako susharani ishamalizika. Irejeshe sasa kwa mwenyewe, kwa RAM mwenyewe. Mwambie bwana, chukua RAM yako hiyo, ulinigia GB, ulinigia MB moja, MB moja yako hapa nimekurejeshea. Ama ukiacha C hairejeshi, ipo kibabe, kinachukua kiti bwana, nigia viti kadhaa, na inachukua viti, ikimaliza fanya vitu vyake inaondoka zake, hairudishi. Unajua watu wa baba wanafanyaga hivyo, wakimaliza anamaliza anaondoka zake, hana habari. Kwa hakikisha unafanya free, fanya free data ambazo space ambazo umechukua. Kwa sisi hapa tutafanya free mwisho tukimaliza. Kwa maana hapo ukishamaliza utaambia free list. Yaani hapa kila unapoenda lazima uandike free list, free list, free list, free list. Nitakuja hapa nitaambia size of. Mwingine ananiambia sasa mimi nimesahau unafanyaje? Restart computer. Tumesoma ukirestart computer RAM inafutwa, si ndio? Okay, size of nitaambia node. Kwa hapa nafungua ya tatu, nitaambia temp nini kama kawaida, if lazima uangalie kama kuna data kama hiyo temp yako iliyofungua. Sawa sawa nil, mwambie akupe taarifa. Upo eh? Tupe taarifa, mwambie return 1. Return 1 maana yake tupe taarifa. Kisha njoo hapa fungua temp kama kawaida, tutafungua kwa nitaambia temp katika upande wa data, kwenye data niwekee nini? Niwekee hapa sasa hivi itakuwa namba 30. Na kwenye temp upande wa next niwekee sasa ni sasa hivi kwa sababu ni sanduku jipya. Mwingine anasema mbona kila sehemu ni hizi hizi tu data next, sasa kwa sababu hizi ndio zilizokuwa huko juu, si sawa. Kwa sababu si pili tunachounganisha sisi ni list na next, ama hizo data ni zile zile. Upo sehemu ya data na next ni zile zile, tu chini kwenye kuunganisha tuna change. Kwa hapa chini mwisho nitaambia list sawa sawa nini? Ingia kwenye next ya mwanzo ambayo tushaipita, nenda kwenye next ya pili. Hii next ya pili iunganishe na temp ambayo nimeifungua sasa hivi. Kwa maana sasa hivi tupo hapo. Hii. Na hiyo of course hapa iko nil kwa sababu tumeishia hapo, tumeunganisha na hii. Njoo tu print tuione hizo tatu zimetosha, kwa sababu tumemaliza hapa. Sasa hivi tupo kwenye 30. Upo. Kwa hapa ilikuwa 20, hapa itakuwa hii itakuwa 30. Okay. Hii itakuwa 30. Njoo tu print hii program tuione inafanya kazi. Mwambie printf. Okay. Ili tuione kama inafanya kazi sasa hii tu print off, tu print kwa loop, si ndio? Okay. Kwa mwambie hapa for For nini? Ile int i ni mwanzo wa kodi, maanake ni mwanzo wa loop. Itaiangalia i itakuwa na 0, alafu ianze madamu hiyo i iko katika hali fulani. Upo? Sasa hapa si mwanzo wetu ni nini? Mwanzo wetu sisi hapa ni list. Yaani mwanzo wako hapa wewe ni hii variable yako ya list, hii node yako ya list. Kwa loop itaanzia hapo. Kisha itaendelea madamu list sio nil, kwa sababu ikifika nil inamaanisha hamna kitu. Upo eh? Kwa hiyo nitaambia list. Muda gani list inakuwa nil? Yaani kwa mfano ikija hapa next hapa, mfano hapa kumeandikwa nil, maana yake inamaanisha hapa list itaenda itaenda, ikifika huko utaikuta iko nil, hamna sehemu ya kupitia, hakuna next. Kwa madamu hakuna next, loop itaisha. Kwa mwambie madamu list sio nil. Na mwisho itembeaje? Itembee kwa kupitia next. Kwa list sawa list ndani au pita kwenye next. Hii maana yake pita kwenye next. Okay. Tuende kwenye kuprint kawaida, andika printf your data, kwa mfano your data is, kisha hapa nitaweka data ninazozikusudia. Kwa nitaambia of course hii ni integer kawaida, utaprint kama ulivyoandika, kama ni integer, kama ni string, kama ni andika unachokitaka. Okay. I sasa hapa na print nini? Hapo of course print data, kwa maana utaingia ndani, andika list, ingia kwenye data. Kwa hiyo tunachokiprint ni data. Upo eh? Ukirun sasa hivi maana yake itatuprintia hizi 30, 1 2 3. Hata tuweke backslash n hapa ili zijipange vizuri, nitaambia backslash n. Ndio tuirun. Run. Utakuta kaandika your data is kuna 10, 20 na 30. Upo eh? Kwa hii tunaita linked list. Sasa linked list ndio ambayo imetumika kwenye kutengeneza binary search tree. Chukua mapumziko, dakika 45 zimepita, mfuta pumzi. Kama unasema una nguvu endelea. Kama umejikuta umechoka, stopisha video, fanya mambo yako, njoo uendelee. Sasa hivi nakuja tusome nini sasa? Njoo tuisome sasa binary search tree. Hii ilikuwa ni linked list. Hii ilikuwa ni linked list. Katika C hii ndio code, so C programu zote hii linked list ni ngumu. Yaani lugha yote unayosoma lazima utakutana na hii kimbembe. Usije ukakimbia kwa sababu mimi sikitaki kwanza, utakutana nacho mbele unapokwenda kwenye Java, kwenye sehemu yote lazima ukutane nacho. Kwa sababu hizi ni njia zinahusu algorithm ili programu yako iwe nyepesi, iwe ya speed, iwe na haraka. Kwa njia hizo tutazitumia. Okay, njoo tuangalie sasa tuiandike leo au njoo tuanze sasa tusome binary search tree. Kama kawaida unaanzia na nini? Unaanzia na struct, kwa maana itakuwa type def struct nini? Mimi nitaita node tena. Node nitaandika ndani kuna nini? Ndani ilikuwa tuna int data, si ndio? Tutaandika vile vile int data tumefunga. Pili kulikuwa nini? Tulikuwa tuna struct. Unakumbuka kwenye linked list tulikuwa tuna struct node ambayo ni pointer, tuliita next. Sasa binary tree haiko hivyo. Kwa nini? Njoo tuchore mchoro wa binary tree. Tumemalizana na hii. Acha tusave. Iko hivi. Utatengeneza root. Root ndio nini? Yaani mwanzo wa data yako hiyo. Utatengeneza root, shina. Root maana yake shina. Hilo shina utalekea matawi. Haya matawi yanaenda wapi? Yanaenda kwenye data nyingine. Huku chini maana yake huku itakutana na nyingine huku. Upo eh? Hii ndio binary tree. Kwa maana yake na huku pia kutakuwa kuna matawi. Na ndio maana wakaita tree. Yaani kila data inakuwa ina matawi. Sijui umeiona hii. Kwa hiyo itaenda utatengeneza zaidi ya moja. Kwa hapa itaishia hapa na hii itakuja hapa na hapa pia patakuwa na nyingine, na hii kila nyingine inaenda inakuwa na matawi mpaka mwisho utapofika mwisho wa data zako zote. Umeelewa sijui? Kwa kama ni mwisho itakuwa zimejipanga mwisho. Hili tunaita root. Sheria yake ipoje? Namba ya kati ndio inatakiwa iwe root. Ndio nini? Ndio nini? Kwa mfano mimi nimeandika 1 2 3. Yaani kwa mfano nikija hapa ningeandika 1 1 2 3. Namba ya kati hapa iko wapi? Namba 2, si ndio? Kwa sababu sheria yake inatakiwa hivi, namba kubwa zinakuwa kulia na namba ndogo zinakuwa kushoto. Kwa maana yake hapa kwa uandishi huu kama nitakuwa ni 1 2 3, hapa itakuwa ni 2 hapa. Upo eh? Alafu hapa itakuwa ni 3, ama huku kulia itakuwa ni, huku kushoto itakuwa ni 1. Hii ndio sheria ya uandishi wa binary tree. Kwa hiyo utaenda hivyo mpaka utamaliza uandishi wako.
Okay, njoo tuichore hii, njoo tuichore. Sio tutaandika hizi tatu tu zimetosha. Kwa hata kama itakuwa tano utaanza na ngapi hapo? Kwa hiyo una 1 5, kwa maana kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo utaanza tatu itakuwa ndo root. Kwa hiyo mbele kuna 4 5 na huko kuna 2 1. Upo? Okay. Njoo tuichore hii program, njoo tuichore hii code hapa, njoo tuikodi. Tutakodi tu 1 2 3, tutakodi hii. Tunaanzaje? Kwa maana tutaanza tuichore, nataka tuanze kuichora hii. Hii. Kama kawaida, hii tutaita nini? Tuite tree. Kwa hapa nitaita node pointer bila shaka. Mimi nitaita tree. Kwa sasa hivi ni mwanzo, kwa maana yake iko nil. Umeona kama ilivyokuwa ile pale mwanzo tulivyoanza list ilikuwa nil, unakumbuka? Kwa hiyo hii pia ni nil kwa sababu ni mwanzo, hamna kitu. Haijaunganishwa na kitu maana yake. Kisha nitafungua temp kama kawaida kunisaidia kufungulia madata. Kwa maana nitaambia temp sasa itakuwa nini? Kwa hapa itakuwa ni temp. Nitafungua node nyingine ambayo ni temp. Temp ambayo hii itakuwa sawa sawa malloc. Ndio nini? Kwa sababu mimi nataka nifungue, kwa maana nataka disk computer inipe space. Size of node. Tumemaliza. Nitafanya check up kama kawaida, if temp sawa sawa nil, yani kama space imejaa, nipe jibu. Return 1. Kodi imeisha. Okay, njoo tufungue data, tuingize data ndani. Kwa nitaambia hivi, sasa angalia kuna kitu nimekosea hapa, angalia, kuna kitu nimekisahau. Hatujamalizia hii sehemu tulikuwa tunaongelea. Kwa hapa sehemu ya node tumesema kuna next, ndio? Kwa hii sehemu ya next door andika right. Kwa hapo utakuwa una right, yani tawi la kulia, na utaandika tena struct nyingine node ya pili pia na yenyewe ni pointer. Hii itakuwa ni left, maana yake ni tawi la kushoto, kwa sababu tuna matawi mawili, hili na hili. Mwanzoni ilikuwa next peke yake, maana yake ni tawi moja. Sasa hivi tuna matawi mawili, kwa maana kuna right na left. Sijui umemaliza, tumemalizana, si ndio? Kwa hapo tuendelee kwenye kodi yetu hii. Kwa hapa itakuwa hivi, nitaambia hii temp ingia kwenye data kama kawaida, somo lile lile. Kwenye data kule niekee, kwa mfano labda tufanye ilikuwa ndio hiyo. Kwa hiyo ni ya mwanzo ndio root, kwa hiyo itakuwa 2. Umenipata sijui? Kwa hiyo ya mwanzo itakuwa ni 2. Kisha itakuja nitaambia ingia kwenye temp, kwenye sehemu ya right. Kwenye right of course sasa hivi hakuna kitu, si ndio? Hakuna kitu, kwa maana itakuwa ni nil. Kwa nini? Kwa sababu hili ni sanduku la mwanzo, kwa hamna mtawi, ile ni sehemu yote, hakuna mbele yake, hakuna shina lingine. Sasa utaunganisha na nini? Tawi halina sehemu ya kwenda, kwa itakuwa nil. Hili box la mwanzo umeweka matawi, lakini kumbe kuna kitu, hakuna kitu. Kwa madamu hakuna kitu, utaweka hapa nil na hapa nil. Kwa hapa itakuwa nil kwenye temp ya right itakuwa nil, na kwenye temp ya left pia na yenyewe itakuwa nini? Sawa sawa nil. Nadhani ushaelewa eti. Kama umeelewa linked list, hii ni rahisi, na basi tulianza na linked list. Okay. Tunaunganishaje? Kawaida, mwambie hii tree sawa sawa temp. Somo ni lile lile. Kwa hapa sasa hivi tumetengeneza dimba la mwanzo. Ndio tengeneza la pili. Kama kawaida utamwambia temp sawa sawa malloc size of node. Kama kawaida fanya check up, mwambie if temp sawa sawa nil, nini cha kufanyika? Return 1. Kisha njoo tuweke data kama kawaida. Kwa nitaambia temp ingia ndani kwenye data, itakuwa ngapi? Kwa mfano tufanye hii iwe ile pale kwa 2, kwa maana itakuwa hii sasa, hii ni ya kulia, tutaifanya kulia, kwa hiyo itakuwa 3 3. Upo kifupi inaunganisha wenziwe ni ile ya kati. Kwa hiyo jalishi uanze na ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe mwenyewe ujue kuwa ya pili ndio ambayo inaunganisha wenziwe. Ama kwenye temp ya kulia kwa sasa hivi maana ile ni dimba jipya, kwa maana yake pia itakuwa hivyo hivyo kwenye right ni vile vile iko nil. Kwa nini? Kwa sababu ni dimba jipya. Na kwenye temp ya left sawa sawa nil. Kwa nini? Kwa sababu ni dimba jipya, kwa maana yake matawi hamna sehemu anapoelekea. Ila sasa kwenye kuunganisha ni tofauti. Sasa hivi ni kwamba namba 2 nataka tuiunganishe upande wa kulia iungane na namba 3. Kwa hiyo tunaiunganishaje? Tutaambia t, mwambie t aingie kwenye right, maana yake atapitia kwenye right. Kwenye right kule aiunganishe na temp. Ndio nini? Maana yake Afungue dimba kwenye upande wa kulia, ambao sio afungue dimba, maana yake hapa tumeiunganisha hii namba 2 na namba 3. Yaani apite kwenye right aiunganishe na, maana yake hii namba 3 itaunganishwa na T mkono wake wa kulia ambao huku ulikuwa uko nil. Kwa sasa hivi sio nil tena. Sijui umenipata sijui. Ndio tuunganishe namba 3. Kwa nini mkono wa kulia? Kwa sababu mkono wa kulia ndio namba kubwa, tumesema namba kubwa zinakuwa kulia, namba ndogo zinakuwa kushoto. Kwa hapo tumemaliza hiyo ni ya pili. Ndio tuweke ya tatu. Ya tatu itakuwa vile vile, maana yake ni temp sawa sawa malloc size of node. Kisha taambia if hii temp yangu niliyofungua hakuna space, chonde chonde usinitupie makaratasi yangu, nipe taarifa, return 1. Upo? Okay. Kisha nitaambia ingia kwenye temp kwenye upande wa data, niwekee sasa hivi niwekee namba 1 kwa sababu sasa hivi naenda upande wa kushoto. Naingia kwenye temp ama upande wa right, zote ziko nil. Kwa nini? Kwa sababu ili ni dimba jipya, hamna kitu kinachoendelea mbele. Kwa maana yake itakuwa temp ya kushoto na yenyewe pia iko nil. Umenipata sijui hapo? Somo jepesi eti kama unakunywa chai. Okay. Uzuri wa coding inakuchemsha ubongo na kila kitu, kwa maana yake inapendeza. Ni mpaka yenyewe pia baadaye inafika kipindi inakuwa ni ladha. Njoo tumalize mwisho, nitaambia sasa kwenye kuunganisha tunaunganisha nini hapa? Simple. Sasa wewe kule usiunganisha na right, kwa maana yake hapo tuunganisha na left, kwa maana tutaambia left et so left. Et so left ni et, ingia kwenye left iunganishe na temp niliyofungua sasa hivi. Kwa hapa sasa hivi nifanyaje? Nimeunganisha upande wa kushoto wa et ya juu ya namba 2. Sasa hivi nimeunganisha na namba 1. Tuimaliza somo hili limeisha. Njoo sasa tuiprint hii. Kuna njia nyingi za kuprint. Unaweza kuprint kwa kupitia loop for loop ya kawaida ile ile ambayo tumeitumia, na unaweza kuprint kwa kupitia kitu kinaitwa unaweza kuprint kupitia function. Njoo tuprint kwa kupitia function kwa sababu sasa hivi ni advanced. Okay, mimi natengeneza function. Tumesema unaweza kutengeneza function chini na unaweza kutengeneza function juu, si sawa? Njoo tu print, mimi nitatengeneza juu hii function kwa maana itakuwa eneo hili. Mimi natengeneza juu, napenda sana, mimi napenda kutengeneza juu. Unaweza kutengeneza chini, ila tumekuambia kutengeneza chini lazima uchukue mkanda wake uweke juu. Hata tutengeneze juu kwa sababu hakuna sheria. Kwa sababu code inaangaliwa kutoka juu. Okay, nitaambia int nini? Hii itakuwa, hii ni void, sitaki iwe int. Hii itakuwa ni void kwa sababu somo lipo kwenye void. Void t itakuwa ni void print t. Mimi nitaita hivi ili kuhifadhi uandishi wa C, kwa sababu uandishi wa C hatuna herufi kubwa. Upo? Int hii ni void t, ila ndani yake itakuwa inachukua node. Kwa hapa nitaambia hii ichukue string ya node. Kwa nitaambia node itachukua node. Ndio sio kubeba node. Nitaita kwa mfano nini? Niite Kiswahili yetu. Tuite hii nini? Tuite kwa mfano shina, andika shina. Shina. Kisha ifunge. Nimeandika shina ili ujue, kwa sababu kuna kipindi cha kuchanganya, utakwambia hii root imetokea wapi, au kwa vile mti una mzizi utaanza kunitafuta. Wewe andika shina hapo uelewe. Ukiandika shina, t node shina, kwa maana hata ni print ya. Nitaambia print f humu ndani kisha ingia, kwa maana itachukua node kisha itaprint. Ile print hivi, mwambie print f kivipi? Hii ni kawaida, maana ni print f ya kawaida. Hii ni nini? Your data is neno letu lile lile. Nitaambia hapa integer ya kawaida, si ndio? Okay. Okay, ataprinti nini? Hapa ataprinti shina hili. Si shina ndio t ambayo imekuja hapo, hata print hiyo shina. Ambapo ni shina hapa maana yake inamaanisha ni ile node ambayo imeingia, itakuja hapo kwa itapitia hapa, ataprinti shina. Sasa hivi ukirani utakuta ka print namba 2 hapo. Hebu njoo turani. Kodi imeisha, njoo tu print huku chini, tumwambie print ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa ni print tree. Kodi hapa. Kwa nitaipa node. Node yangu hapa ni nini hapa? Node yangu hapa ni tree. Node ndo nini? Node maana yake si ile ulikuwa unaifungua hapa. Hii tumeifungua inaitwa tree ya mwanzo kabisa, hii ndio node tunayokusudia sisi. Kwa sababu ukirani atatuprintia kitu hapa. Anatuambia hii void print tree, hii ni node shina. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu hapa katika structure tujaweka ile jina la node. Kwa hapa njoo tuweke node, ni node. Funga, tumesahau kuweka jina lake. Kwa hiyo ni node. Run.
Hapa nimeandika left ni left left left. Run tena. Tushamaliza. Utakuta kaandika your data is, kaandika minamba ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu hapa sisi tumwambia tuprintie shina lote, hatujafanya marekebisho. Okay. Kwenye shina mwambie aingie, atuchukulie kwenye data tu, aingie data. Run. Utakuta kaprinti namba 2, umeona? Okay, mimi nataka ni aprinti namba 1, tunafanyaje? Aprinti namba 1 tunafanyaje? Andika tena printf your data is kama kawaida. Hii ni integer. Acha tuweke backslash n ili data ishuke chini. Hapa nitaambiaje? Nitaambia shina ingia kwenye left. Hii itakuwa ni left, pia chukua nyingine hiyo hiyo iweke kwenye ile ya right. Kwa hapo naandika tu jina right. Ta change tu jina. Kwenye left mwambie data, kwa sababu kiacha hapa ata print ovyo ovyo data, na hapa maana yake left aingie kwenye data, kwa sababu kwenye left kule mbele kuna data kama unaelewa. Kila node hapa, node ya left ya right zote zina data sehemu yake. Mwambie run. Utakuta kaandika your data is number 2, number 1, number 3. Njoo tuzipangilie, kwa sababu kuzipangilia hizi kaka hivi, kwa maana itakuwa inaanza number 1, number 1 iko wapi? Number 1 iko left ya hapa. Kwa taanza na hii. Mwambie tuweke backslash n, kisha itakuja namba 2, kisha itakuja namba 3. Na pia mwambie tuweke backslash n ili kama tutafanya chochote mbele kitokee. Ili mwisho tumwambie hapa hapa mwisho tumwambie thank you, thank you. Okay. Run. Utakuta kaandika your data is 1, your data is 2, your data is 3 and thank you. Kama umefika somo hili tunakupa hongera. Hili lilikuwa ni somo la mwisho kabisa katika upande wa coding katika level ya advanced. Tukitoka hapo tunaingia professional ili kutengeneza na programu, kwa sababu mwingine mpaka hivi leo anaona kizunguzungu. Tunaona sasa hii tumetengeneza, tumesoma ndio vitu vingi, lakini programu tunatengeneza bado naona za kawaida. Tutatengeneza program kubwa huko mbele ili tuizoee hii coding, lakini pia tuchukue maelezo zaidi kuhusu kila tulichokisoma kuanzia variable, tuchukue sheria ya kila kitu, kwa sababu hizo variable ziko aina mbalimbali. Tumesoma tu aina kadhaa. Nataka nitengeneze variable yangu inakuwaje? Kwa tutakuja tuendelee na coding. Tumesema coding ya C tutaisoma kwenye, baada ya hapo tutakuwa tunaisoma YouTube. Take care. Kama una lengo la kuwa vizuri kwenye cyber security, C ndo mtu wako. Lazima uibobee C na kuna C++. Kwa nini? Kwa sababu hizi system zote zimetengenezwa kwa C. Wewe umetengeneza, wewe unasoma cyber security, umeelewa Python. Python tumesoma ina uzito. Mimi nimetengeneza kirusi imemtoa kwa C. Hebu tufanye kama hizi lugha tufanye ni wachezaji. Hivi speed ambayo atakimbia C kumchenga Python anaweza akakimbiza? Of course ataishia na hema, atamtisha, akimwacha kaanguka kule, kaenda kachukua data, anabaki anamcheka. Angalia huyu ndo mlinzi. Anamtisha tena, anaanguka kule, anachukua data. Kwa mwisho wa siku unakuta wakati wao umeanguka watu washaiba data. Ndio maana cyber security kubobea, watu wanasoma nini? Wanasoma C. Python wanaitumia kwenye kutafuta magap, lakini kwenye kupambana wanatumia C kwa sababu iko faster, lakini pia system zote zimetengenezwa kwa C. Kwa maana kama ukitengeneza kirusi umemtengeneza kwa C, kwa sababu mahaka wengi waliobobea wanatumia C kutengeneza mavirusi, kwa sababu C ina uwezo wa kuingia mpaka kwenye mashina. Upo eh? Tumesoma hapa, tumeona hapa, tumesema kuwa C ipo kibabe, hata ikichukua nafasi hairudishi. Kwa maana mpaka hapo iko ni kirusi, mtu anakuta kompyuta hamna kitu alichokiweka, lakini diski inaambiwa imejaa, RAM imejaa, kila kifungua kitu kinakataa. Kivipi? Kwa sababu kuna mtu kaingiza kirusi cha C, kachukua space, ana habari afu kaondoka. Kwa hiyo C hatujasema tumemaliza, haijaisha, inaendelea. Huko mbele kuna electronics tutaisoma C, lakini pia professional mpaka tutaibobea C. Upo eh? Kwa funga mkanda, usiseme umemaliza, funga mkanda. Karibuni kwenye Python. Muda si mrefu tutaanza somo la Python huku tukiendelea kuchukua vitu zaidi vilivyokuwa chini ya uvungu kwenye C kivitendo zaidi. Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe more than professional. Of course masomo yataendelea. Kuna somo la mwisho namna gani tuna search kupitia binary search, kupitia binary tree una search vipi?
Tutafanya somo hilo kwenye camp. Of course ukiona somo kwenye kuna masomo mengine yamekatika, mwingine atakuja hapa atakwambia sasa mbona unaona somo la 10 la kwanza liko wapi? Ukiona hivyo inamaanisha watu wana somo la mwanzo watu wanakunywa camp. Upo kwa sababu ya masomo camp kuna watu wanachimba huko. Jaza form, njoo ubobee. Asanteni.